Ule ni mama Ambilianga ama ni nani? Chamani mama Ambilianga si ametoka tu kuchufungwako chusi. Alafu amepepana chembe tena. Mama Ambilianga. Yewe mama Ambilianga yewe. Mama Ambilianga chamani si ndio umetokako tu hospitali chusi? Ni nini pato unachisumbuako na chembe kwa mapeka ifo aki wewe uchihurumie kweli tu kweli? Si nilikwambia kuchukweko lingi kwa payo hata mpaka nikatuma Turufosa. Yaani hata pato uchafanya hivyo. Wacha mchezo, ingia talipo crash. Ingia talipo crash utafute huko pesa uache mambo ya kulimalima na mkongo ichapona. Kwani uchurumi wewe chipente mwanamuke tumbafu.
Mother wa mine.
Yo, aya, umesharudi?
Eh, mama, mambo.
Poa sana. Ai, na Turufosa si unajuduvanga tu. Po.
Oh mama, mama sinivumbia shule kucheza. Na mama, mumekulako nini?
Kuna kamchele nimekufunikia hapo ndani ya kitchen kenye tulikula lunch. Enda uangalie alafu uchukue.
Eh, mama ngoja kwanza.
Nini?
Mama, ticha wetu wa maths amefaint akiwa anatufunza kwa class.
Ticha Manyasa.
Eh, mama, ticha Manyasa amefaint akiwa anatufunza kwa class.
Kwani alikuwa mgonjwa ama shida ni nini?
Hakukuwa mgonjwa mama. Yeye ameingia tu kwa class after break. Tukishatoka tu break nje, kurudi kwa class na ticha Manyasa pia akaingia. Akaanza tu kutufunza vizuri. Kidogo tu akaanza kutetemeka hivi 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 na akaanguka chini na kitabu kwa mkono.
That is very serious. Na sasa wamempeleka kwa hospitali.
Hapana mama, hawakumpeleka hosi yoyote. Walimnunulia tu maziwa wakamkunyisha, alafu akalala kidogo na akaamuka.
Ah, na nikuulizaje Turufosa?
Yes mama.
Hiyo shule yenyu wanapikianga walimu breakfast?
Eh mama, mimi kila siku naonanga tu ticha na kikombe ya sturungi.
Siturungi?
Eh mama, sturungi.
Ni walimu wote ama ni ticha wako tu peke yake ndo wanamwekeanga siturungi anaweza kuwa na shida?
Hapana mama, ni walimu wote.
Ai, na mbona wa walimu hizi meetings zote tumekaa wasemangi kitu kama hiyo? Yaani hizo matamos zinakuanga ndani siturungi. Hiyo sikuli administration inafaa kurekebisha mambo kama hiyo. Mwalimu afai kukunywa siturungi shule. Mwalimu anafanyanga kazi mingi sana. Mwalimu anafukuzana na watoto, anafunza watoto alafu mwishowe wanapewa siturungi. Hapana, that is not fair. Mwalimu anafaa kupewa chai ya maziwa pengine akiwa tu na shida. Lakini kama wote wako sawa, hizo matamos zinafaa zichae chai ya maziwa na mkate imepakwa hata blue band. Walimu wa feel at home, siturungi.
Mama, sasa nyinyi wazazi ndo mtatetea tu teachers wetu. Hata mimi nahurumianga saa ingine teacher. Alafu sisi ndo tunachanganga hata 5 5. Tunabaia teacher wetu nini mandazi ama chapo ama keki ya kukunywa nayo hiyo strungi.
Ai, hapo nayo hapana. Hapo hiyo huyo mwalimu huyo head teacher afanyi walimu vizuri. Anafaa kutunza hao walimu. Na ndio kwa maana huyo mwalimu amecollapse. Hiyo ni njaa. Hiyo ni njaa. Hiyo kuanguka si ati ni ugonjwa. Hiyo ni njaa, huyo mwalimu alikuwa njaa. Sasa kama breakfast wanakunywa siturungi na unapata pengine huyu mwalimu kwake jana alilala hivyo. Alikosa pengine hata mshahara wanalipwa kitoko. Mwalimu alilala njaa, hata alikula chakula ina nguvu. Akuje shule anapewa siturungi. Hiyo ni njaa iliangusha huyo mwalimu. Na lunch wanakulanga.
Hapana mama, lunch hawapiki wangu. Ni teacher mwenyewe anajibaia. Unaona kama teacher wetu anatutumanga tumbaie kata.
Kata ni nini?
Chapo imekatwa katwa na maragwe za 30 bob.
Uko sure hiyo ndo chakula walimu wenyu wanakulanga?
Eh mama.
Na firaha walimu wanafanya kazi mzuri hivyo mna performingi kila mwaka. Hiyo shule inafaa ifungwe.
Ah, mama, ifungwe tu kwa sababu ya chakula.
Mwateba ye. Food is everything. We eat to live and we live to eat. Na hizi pegs zinashindanga tu zimeibiwa, zimeibiwa. Hata uweke alama.
Happy Father's Day to you. Happy Father's Day to you. Happy Father's Day to you. Oh, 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 to you. Happy Father's Day. Mother wa mine.
Ah ah. Turufosa sitaki maneno.
Mama, maneno gani tena?
Nimesema sitakiko maneno Turufosa, achana na mimi.
Mama, kwani mtu tu kuimba Happy Father's Day pia nimekosa?
Unaimbia nani? Wewe umeona hapa Fata mkani mwenye unaimbia Happy Father's Day?
Hakuna mama. Mama, ni wimbo tu nimesikia zikiimbwa. Mama, mimi sijaimba ati nimeona hapa nini father. Ni wimbo tu nimesikia zikiimbwa, ndo kwa maana pia mimi naimba tu.
Oh, nilikuwa nadhani tunataka kuanza kuniambia stori za huyo papa yako Teddy Pete. Wewe umeonako kama anapositiwa? Eh? Umeonako akipositiwa? We, nilikuwa nimekungoja hivi. Ni vile tu leo sitaki maneno kwa sababu watu wanasema nashindanga nikikuongelesha kwa ukali. Leo nimeamua tu kunyamaza, lakini ungejaribu tu utacheko tu hapa hiyo papa yako. Turufosa, leo ningekung'oa tu combination ya mapua na meno.
Na nilijua tu mama. Mama, mi nilikuwa nimejua tu.
Eh, ni vizuri umejua.
Na mama Shiko naye amepost baba Shiko.
Wewe umeonea wapi kama amemuposti?
Si kwa simu ya nini ya sister wa Shiko, Masi.
Sasa umetaka nifanye aje? Nilie ama tupike sherehe?
Hapana mama. Si mimi nimekuambiako tu.
Unapendanga tu kujipwengula pwengula na kila kitu yenye umepata. Hakuna stori unatakanga ikupite. Mushene tu mehe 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 mehe. Umeona picha umeshajiamusha mpia unakuja kuambia mama yako. Sasa mimi ni DCI ama mimi ni CID? Umekuja kuniambia ni tu.
Hakuna mama. Mama, si mimi nimekuambiako tu mama kweli. Pole basi mama.
Mama Shiko yeye ameposti Papa Shiko kwa sababu anamupenda. Papa Shiko pia anamupenda. Wewe si unawaonanga tu ni wawili wawili kama kumbe kumbe kwa ingine? Si unaonanga hata wanakaa nyumba moja. Hapa kwetu tunaishi aje? Wewe ushaimuona hapa kwa hii nyumba? Ushaiona papa yako hapa kwa nyumba? Sasa nitaenda nichukue sanamu nimuwishe Happy Father's Day. Eh? Turufosa, nimesema sitaki kuongea. Unaniforce sana kuongea lakini mimi nimesema leo sitaki kuongea.
Pengine Mama Purity uko mali yako atamupost.
We, funga hiyo mdomo na utoke hapa. Onako huyu mtoto. Kumbavu. Turufosa. Ni nini mbaya? Mimi niko huku ndani nashangaa mtu anang'usa ng'usa mapua. Kumbe ni wewe umesharudi. Na umerudi kama umepoteza mood siache. Ni nini mbaya?
Mama, ni wale watoto. Wale akina nani? Akina nani?
Akina nani? Utananakira mpaka saa ngapi? Si uniambie ni akina nani?
Mama, akina wale watoto wale nini?
Turufosa.
Yes mama.
Wacha kushirapu shirapu na kuuliza mara moja na unijibu. Ni wakina nani? Watoto wa gani?
Wale tunasomanga na wao.
Wamefanya nini?
Mama, si wametarua.
Kutarua nini? Si uongee ukimaliza maneno.
Mama wametarua uniform yangu.
Yewe. Turufosa, uko huko serious? Wametarua uniform wapi?
Huku mama.
Oh, ndio kwa maana unaongea kama mikono iko huku nyuma umeshikilia uniform. Ebu sunguka nione. Sunguka hivi, nataka kuona penye wamerarua uniform.
Mama ni.
Jesus, Nyasaye wange papa wechimbavasi mwami mbe chingufu mami mbe mani. Turufosa.
Mama.
Ni nini walikuwa wanang'ang'ania nyuma yako ndo wakatarua uniform hivi? Eh? Walikuwa wanatarua kama umeekelea tu macho.
Mama, mimi sikuwa naangalia. Si mimi nilikuwa najaribu kutoroka.
Ndio nakuuliza, walikuwa wanang'ang'ania nini nyuma yako ndio wakatarua uniform hivi?
Mama, tulikuwa game.
Wewe nakushuku hii ni kujiswedula, ulikuwa unajiswedula chini. Turufosa, huku kwa unachifuruta furuta chini na makalio hivi. Eh? Hata kama ni kemu. Kemukani watashika tu na watarue uniform nyuma ya kinyambisi hivi. Mimi nakushuku ulikuwa unajiswetula chini. Hii si watoto walikuwa wanatarua. Kama ingekuwa watoto walitarua, wewe na hii kelele yako ungekuwa umeshakimbia kwa ticha umemwambia.
Mama kweli. Mama tu ukweli tu ukweli. Mimi sikuwa nachifuruta chini.
Wewe chiumeume hapo ulimi umekataa kuniambia ukweli.
Tomorrow is another day. Tomorrow I am going with you kwa shule. Unionyesha watoto wenye wametarua uniform yako hivi. Na kama kweli wako, their parents will pay for it. Na Turufosa nikipata ni uongo kwa sababu na kushuku. Turufosa, utaniambia kwa nini kuku akojoangi?
Eh, mama. Mama, walikuwa watoto wa shule ingine wenye tulisomanga nao kitambo na wakatoka shule yetu.
Nini? Turufosa, wacha kunipima pangi. Tutaenda na wewe kwa hiyo shule yao penye walihamia.
Mama, mimi sikuwashika sura.
Ati?
Eh, mama.
Yo.
Mama, umesikiako kitu?
Kitu gani?
Si kuhusu tu baba, kuhusu dadi.
Papa yako?
Eh, mama.
Pato sijasikiako kitu. Epu nipe mahewa. Kwani kuna shida? Ama ni nini mbaya?
Sinasikia, nasikia ati alipewa kichapo. Alipigwa jana na watu wa maandamano.
Yeye pia alikuwa ameenda kuandamana.
Hapana, ati alikuwa bodyguard wa huyu MP wa Kasarani, huyu mwenye alisema yes kwa financial bill. Ati sasa vile walikuwa wanatoka huko, watu walikuwa wamengojea huyo MP. Na dadi alikuwa ati yeye ndio bodyguard wake, ati alipigwa.
Mahenga. Hii yote umepata wapi?
Si mama, nilikuwa nimepeleka Shiko pale kwa nani, pale kwa fundi wa viatu kushona kiatu. Alafu kulikuwa na hiyo bunge ya wazee au wenye wanakaanga hapo, au wenye wanapenda kuongea mambo na election. Sasa ndio tukasikianga wakisema.
Na ulisikia tu wakitaja jina ya papa yako ama wanaweza kuwa aliongelelea mtu mwingine na wewe unadhani papa yako?
Hapana mama, ni dadi. Kwa sababu hata mmoja akasemanga ati ndo huyu mtoto wake. Akanipoint mimi.
Sasa hata papa yako aki kweli tu tumbo lisilo shiba linaweza kukuletea tu madhara na shida na taabu. Sasa yeye alibebana litumbo akapeleka kwa huyo MP. Watu wanang'ang'ana wanasema financial bill no, na yeye anasema yes, na anasimama na mtu amesema yes. Hata hawakumwadhibu vizuri. Wangempika hata apate adabu yenye siku ingine hatawahi support mtu anasema yes. Hata huyo MP pia angepewa kichapo.
Kwani mama, financial bill ni nini? Mimi nasikia tu kila mtu no, no, no. Nashindwa ni nini kwani?
Financial bill ni kupandisha kwa vitu zenye Zakayo anapandisha.
Zakayo ni nani mama?
Zakayo ni Ruto. Anapandisha vitu zenye za maana kwa maisha ya binadamu, unaona? Sasa watu hawataki maisha ipande juu. Sasa hata kama wewe unataka tukose kukulanga hapa mkate, Kwa sababu ati inapandishwa 150.
Ah ah. Hapana.
Si unaona sasa? Hizo ndio vitu zenye watu hawataki. Ushuru inapandishwa kwa kila kitu. Hata kwenda kwa choo itabidi tunalipa ushuru, unaona? Sasa vitu kama hizo ndo kila mtu anakataa, anasema no, isipitishwe. Kwa sababu ikipitishwa tutapitia magumu, shida na taabu.
Sasa mama, tutaenda tuone dadi.
Ati kuona nani?
Si dadi mama.
Kisa na maana?
Tumwambie pole vile alipigwa.
Hizo pesa zenye analipwanga na MP kwa kukua bodyguard wake, anakulanga na sisi.
Ah ah.
Alafu tena ni mtu mwenye ana support yes to financial bill. Turufosa, excuse me. Kama unajipeleka, jipeleke na miguu zako hizo konde kama sigara. Na nikupata tunakanyaka hapa nje tunapeleka huko miguu. Ndo utatambua nyani miti zote, siku ya kukufa nyani miti zote huteleza. Me, I say no to financial bill. And you also, you should say no to financial bill. Who else? We.
Mama, sienyu ni sienyu.
Nyeshu ni shenyu. Kwa sababu ulisikia mtu akisema hivyo, sasa unadhani mimi utanishitua. Onako huyu mtoto. Sema neno moja Bwana na moyo wangu utapona.
Mother wa mine.
Sema neno moja Bwana.
Mama.
Yo.
Wow. At least mama, sahi uko smart.
Asante.
Sasa imebaki tu pedicure Miguu cure, naitwangaje? Mother cure. Hizo mama, face cure, miguu cure na mother cure. Utakuwa smart.
Wale, hizo ndo gani?
Si mama, zile zenye nini wanakusugua uso hivi hivi hivi. Wanakupaka kitu kwa uso alafu wanakusugua hivi hivi. Alafu na pia kwa miguu wanakuweka kwa kitu ingine hapo kama poti ya mtoto, kama hii poti ya mtoto, na unaingiza miguu alafu wanakusugua wanakusugua wanakusugua. Alafu kwa nini kwa mikono pia wanakusugua na wanakupaka cutex. Hizo mama.
Ah, unasema zile za nini? Sa pedicure ya uso, manicure ya nani ya vitole, alafu na facial treatment. Hizo tu ndo vitu unasema.
Mama, kumbe mama unazijua. Na mama umeiva.
Na sina sichwa naonanga kama wameandika kwa hizi maposters za saluni, hizi vipao zenye wanatengenezanga za saluni sihia.
Bas. Sasa mama uende wakutengeneze hivyo. We, mama utakuwa smart. Utakuwa smart mpaka watu washangae.
Ai, na si mimi nakuanga smart obviously.
Na mama,
Nini?
Mama, ujue tu rafiki yako na yeye amekasirika na wewe. Amekujamia.
Rafiki mgani?
Huyo tu mmoja mama.
Niko na marafiki wengi, sasa usiponiambia ni nani nitajua ni nani? Ama upaki nayo uache kuniambia.
Si ni mama Shiko mama.
Anajamu mimi nimemfanyia nini? Nimemkosea yako nini?
Mimi nilisikia tu akisema ati wewe na mama Mbilianga nyinyi ni wasaliti. Ati mlienda mkashuka mkakuwa smart bila kumwambia.
Mwateba ye. Kuna msaliti kushinda mama Shiko? Kunako tu msaliti kushinda yeye. Sasa hii kushuka yenye mimi nilijipeleka peke yangu na miguu zangu, si mimi hata nilipata huko mama Mbilianga, eh? Mimi nilimupata huko. Si ati nilimuita nikaenda na yeye. Mimi nilikuwa tu kwa pilika pilika zangu za kuzunguka. Alafu nikakutana na rafiki yangu. Si ndiye akaniambia ati niende nimsalimie huko nione kazi yake. Sasa mimi si nikaingia huko ndo nikapata mama Mbilianga huko ndani. Na ikabidi tu pia mimi wamenishuka. Sasa hii kushuka ya kukopa pia ni kitu anakasirikia. Hata bado sijalipa huyo rafiki yangu pesa. Sasa ni nini anakasirika? Ye pia asiniuzi.
Mama, pia mimi nilisikia tu akicomplain.
Alikuwa ana complainia nani?
Si mama Manu na nini mama mwingine na mama mwingine hapo. Waliona mama Mbilianga, alafu wakamuita. Mama Mbilianga akasema ati amekuacha saloon. Sasa ndo nini wakaanza kuongea hivyo after mama Mbilianga kuenda.
Mimi nitaenda kumuuliza, sipendangi kuficha kitu. Yeye vile anatokanga akiwa na maforms, anakuja amepepana, anakuja sijui amepata nini. Nani anamuulizanga? Sasa hii tu kushuka tu ndo inafanya anaanza kunitangaza kwa watu. Nitaenda kumuuliza.
Borake tu mama, usimwambie ni mimi nimekwambia. Atanifukuzanga kwake.
Siwezi sema ni wewe. Mimi nitaenda niwaambie ukuta iko na masikio. Ukuta ilisikia mkiongea.